Njema mpenzi mtazamaji, ni fahari yangu kuungana nawe kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Frida Mwaka, karibu tuangazie yaliyomo. Na mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ameyataka mataifa yenye nguvu duniani kuzisaidia nchi zinazoendelea na pia kuangalia upya madeni yao na kuongezea muda wa kuwalipa. Ni taarifa ya Sauti ya Marekani.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa mwito kwa mataifa yenye nguvu duniani kusaidia mataifa yanayoendelea na wito wa kuangalia upya mzigo wa madeni uliopo kwa mataifa yanayoendelea na kuyaongezea muda.
Is that even after addressing the acute phase of the pandemic, we must all remain collectively committed to global recovery.
Hata baada ya kuelezea kipindi kigumu cha janga la korona, sisi sote tunapaswa kuendelea kujikita katika kushughulikia dunia.
Developing countries seeking to have the existing debt moratorium refined and extended to 2021, an early replenishment of the IMF.
Nchi zinazoendelea zinataka kuona zinapatiwa unafuu wa madeni na kusogezwa mbele mpaka Disemba 2021 na kusamehewa kwa haraka kwa mpango wa kupunguza umaskini wa IMF na mpango wa kukuza uchumi wa Benki ya Dunia.
Katika kipindi hiki kigumu, Rais Kenyatta kwa mara nyingine ametoa mwito wa juhudi za pamoja za kuondoa harakati za kuzuia ustawi wa hali ya kidunia.
Kenya once again,
Kenya kwa mara nyingine inatoa wito wa kufanyika kwa juhudi za pamoja za kuondoa yale yanayoweza kuzuia ustawi wa dunia yetu. Lazima tutafute mizani kati ya binadamu na viumbe vingine vya dunia yetu.
we must find
Lazima tuweke hali njema kati ya binadamu na uoto wa asili.
human beings.
Dunia yetu inatupigia kelele kuacha kuiangamiza.
Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kumaliza kuongezeka kwa wanamgambo wenye msimamo mkali katika eneo la kaskazini la nchi yake na mashambulizi ambayo yanasadikiwa kufanywa na waasi wa zamani wa Renamo katika eneo la kati la nchi na kuwafanya maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuharibu miundombinu mingi inayohitajika katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Rais Nyusi amesema kwamba migogoro imesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na kukosesha makazi watu wengine 310,000.
O governo tem respondido com firmeza, por um lado, com apoio às populações locais, através das ações de defesa da soberania e integridade territorial, bem como para a proteção das populações e dos seus bens.
Katika hali ya mashambulizi ya kigaidi, serikali imekabiliana nayo inavyostahili. Kwa upande mmoja, tukisaidiwa na raia katika hali ya kuilinda dola na himaya zao pamoja na kulinda watu na mali zao.
Por outro lado, tem mobilizado apoio humanitário aos deslocados e promove atividades de desenvolvimento socioeconômico das comunidades.
Kwa upande mwingine, serikali imekusanya misaada ya kibinadamu kwa watu waliokimbia makazi yao na kukuza maendeleo ya uchumi ya kijamii kwa jumuiya za watu.
Foi no quadro desse
Waasi wenye msimamo mkali wameongeza mashambulizi katika eneo la kaskazini mwa nchi la Cabo Delgado na kushikilia bandari muhimu ya Mocimboa da Praia ambayo wameishikilia kwa wiki 6. Mapigano baina ya waasi wenye uhusiano na kundi la Islamic State na vikosi vya serikali yamesababisha idadi kubwa ya watu kukimbia makazi yao.
Wafanyakazi na wahudumu wa afya katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wamefanya maandamano hadi ofisi ya tume ya kuratibu mishahara ya watumishi wa umma SRC ili kulalamikia mazingira yao ya utendaji kazi. Wafanyikazi hao wamesema kuwa hakuna mabadiliko katika utendakazi na mishahara yao inavyostahili tangu hospitali hiyo kufanywa taasisi ya serikali.
2012 State Corporation Advisory Committee ilipandisha Kenyatta kutoka PC3C mpaka PC7A na ikapeana mishahara ya CEO na ikasema mishahara ya CEO itumike kwa sababu mishahara ya CEO ilipandishwa. So ikasema ndiposa mishahara ya CEO imepandishwa, mishahara ya wafanyakazi vile vile lazima ipandishwe. So mpaka wakati huu hatujapandishwa mishahara hadi sasa. So tumesema hatupanduki, tuko hapa kuhakikisha kwamba haki yetu lazima itimie.
Unajua ile kitu ambaye iko na ile SRC ambayo wanastahili wafanye wakati ambaye hospitali walikuwa wanataka wapewe approval, sababu ni mambo ya salary na SRC wanastahili wapeane ile ambayo inaitangwa approval. So SRC wamekataa na hii approval, lakini pesa iko wapi? Pesa iko hospitali. Sasa tunasema wapeane approval ndio ile pesa ambayo iko kwa institution already, sababu sio ati pesa haiko, iko. Wapeane approval ile iko itumike na sababu.
It is very, very pathetic for an institution like SRC to allow the many Kenyans who get services on daily basis at Kenyatta National Hospital not to get their rights to treatment simply because they cannot be able to approve money that was officially released by even the Treasury.
Hayo yakijiri, mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi amesema kwamba uamuzi wa kuzifungua shule kwa sasa si wa busara. Wanyonyi amesema Wizara ya Elimu inapaswa kuangalia usalama wa wanafunzi shuleni na kujenga madarasa ya kutosha, akisema yapo mambo mengi sana yanayopaswa kuzingatiwa kwenye kanuni za kupambana na homa ya korona.
Following this issue about school opening, there's various committees that have met, various stakeholders, the minister and other groups. And from the communication we have received so far is that there's an indication that schools might open on the 5th of October. And they have given three, I think three options. If they don't open on the first week, then they'll open on the second week on 12th. If they don't open on 12th, then they'll open, I think, the following week, the third week of October, but depending on the preparations that they are putting in place. But I think maybe as they reopen the schools, maybe they should start with small, because I've seen in Europe, they started with a very small children, those ones who are in nursery and pre-unit, those ones. Then from there, then they open the other classes. But here I'm seeing that it looks like we want to start with the senior classes, those candidates, and then coming down like that. Because they say the rest will open, I think it's 2nd of November or something like that. So I believe the ministry is properly advised and guided by the Minister of Health and maybe the Minister of Interior, depending on the security of the children, and then health-wise. And I don't know the preparedness about the schools, because many schools have gone, even in my own constituency, they say they have not received any communication. No finances has been given to them. They are supposed to create more room for children and improve on the infrastructure. So far, the ministry has not given any official communication to the schools, but we can see it in the media. So I don't know what they're planning to do before the opening of the schools.
Baadhi ya viongozi na Wakenya hapa jijini Nairobi wametoa maoni tofauti kwa swala zima la kuvunja bunge na nchi kwenda kwenye uchaguzi. Wakizungumza kwa Kayole wakati wa kuwasilisha stakabadhi za mashamba kwa serikali ili wapate hati miliki, wamesema taifa halipo tayari kwenda kwa uchaguzi kwani bado halijapona kutokana na janga la korona.
Sitaki hizo. Hata hii. Nikununua ulinunua. Si unaona ulipatiwa kadi ikasemekana ni yako plot.
Distant, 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 tafadhali distant. Wacha tuambianange ukweli kabisa. Wakati huu ni wakati mgumu sana, hasa wakati wa corona. Saa hii ukisema bunge ifujwe, na vile wananchi wako na shida mingi sana, uwaambie waende kwa uchaguzi, unawaambia nini? Hata wananchi wengi sehemu kama hii yetu walihama wakarudi Malisafu, sababu hata ile kazi walikuwa wanafanya walitoka kwa kazi. Inawezekana saa hii tuende kwa uchaguzi na ukute hata wale wamama ambayo walikuwa wamechaguliwa pale wengi 2017, wengi wao hata hawatarudi hapo na hata hawataleta ile namba ambayo inatakikana iletwe. Hii kitu ya uchaguzi kwa katiba yetu imesimamia kabisa, sababu imesema wananchi wapatiwe na nafasi kulingana na katiba, wachague mtu anayetaka.
Wacha tu tufuate law because hiyo constitution ni sisi tuliandika na wao ndio walipitisha, na wakipitisha walikuwa wanajua hawajatimisha. So for me I would say venye law inasema itendeke hivyo.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, Waislamu wapatao 100 mjini Migori hapo jana Alhamisi waliandamana kulalamikia mahangaiko wanaopitia wanapotafuta vitambulisho vya kitaifa. Sheikh Ali Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa Waislamu waishio Migori aliongoza maandamano hayo, ambapo anasema kwamba imekuwa hata vigumu kwa watoto wao wanaokamilisha elimu ya sekondari kujiunga na elimu ya juu kwa kukosa vitambulisho.
Hatujui tunavetiwa nini. Kuna kidonda wanatafuta kwa mwili wetu, tunavetiwa nini?
Sisi ombi letu ni ombi la kistaarabu, kwa mtu mwenye akili atatuelewa kwamba ombi hili ni kuombi kwamba kama Wakenya wengine tupitishwe utaratibu, vetting iangaliwe. How long does it take to vet me na mtoto wangu tumalizie, lakini swala la kudhalilishwa kwa kweli linaumiza moyo.
Hangaika kutoka 2017 mpaka sasa na watoto nimeshinda kupata. Mpaka mtoto mmoja alikuwa anaenda college, mimi nimeshika yeye kutoka hapa mpaka Mandera. Nimeenda nimekatia Mandera county yangu. County mimi nimezaliwa ndani, kipande yangu nasema. Nimekatiwa nimerudi. Wale wako nyuma mpaka sasa wako hawana. Hii ndio moja yao karatasi yake. Alimalisha skuli Agoro Sare.
Tujue kwamba sisi labda sio wananchi wa Somali, Waislamu hawana haki ndani ya Kenya, tuambiwe ndio tujue kwamba tukate hata tamaa tukae. Badala tuambie kuja, enda. Mtoto akifanyia watoto kuna mwaka 3 waiting wako naye wanatembea naye. Sijui kwa nini tunanyanyaswa namna hii, hatujui. Wakati mwingine sisi ni wananchi, saa ya mchango, saa ya kura, sisi tunatambulika, lakini saa hii kutafuta kipande watoto yetu mpaka wajukuu yote imeshindikana.
My application here, I got a waiting card in 2017. To date, this waiting card is fake. I apply kwa sababu registrar mwenyewe hajatuma hizo fomu huko Nairobi. Ofisi ya Nairobi hakuna fomu zangu. Hizo fomu registrar ameziweka hapa kwa sababu mimi ni Muislamu, naishi Migori na nyimo ID. Ni haki yangu kupata ID.
Tumeamua kama County Security Committee and in liaison with the respective departmental heads kuhakikisha kwamba tumedisband hizo committees zote katika 8 sub counties. Na kwa hivyo baada ya kudisband hizo committees, we are going to call for fresh nominees ambao watakuwa vetted, alafu wataketi katika hizo committees.
Haya mtazamaji, toke Migori sasa tuelekee Pwani ambapo baadhi ya wenyeji mjini Malindi leo wameandamana kupinga kusimamishwa kwa mradi wa barabara ya Absa Mtangani ambao umefadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kima cha shilingi milioni 67 baada ya mradi huo kusimamishwa na mahakama mjini Malindi. Wakiongozwa na wakilishi wadi kutoka eneo la Malindi na Magarini, wameutetea mradi huo ambao unanuia kuboresha uchukuzi kati ya eneo bunge la Magarini na Malindi, wakisema kuwa baadhi ya mabwenyenye wana njama ya kupinga mradi huo kwa tamaa zao. Mradi huo ulikumbwa na utata wakati baadhi ya wenyeji walienda kotini kupinga kuwekwa lami, wakiomba mwenye kandarasi aweke kabro badala ya lami, wakisema kuwa ni kinyume na maelekezo yaliyoombwa na wenyeji.
Wakati barabara zilipokuwa zinapanuliwa kuanzia Mombasa mpaka Malindi na kwenda, kwa nini mliruka Malindi? Mngekuwa mmeingia Malindi hata zimaduka zao pia zikavunjwa. Maanake hizo ndizo ambazo zimefinya barabara. Wengine wote ambao tunawataja hapa maduka yao yamefinya barabara, hata barabara haziwezi kupita. Leo county inaingia gharama ikijenga bypass kwa sababu within Malindi malori hazipiti.
Mimi kama chairperson wa kamati ya Urban Development nitahakikisha kwamba yule maana tuamjua alianzilisha haya mambo ya kuwa barabara isimamishwe, atolewe katika ile bodi basi. Ikiwa atolewe katika ile bodi.
Kama wangelikuwa wana issues za kuhusu utekelezaji wa hii barabara, walikuwa watuite sisi tukae kwa meza, manake sisi tumefanya public participation na wananchi wenyewe wakakubali hii barabara itengenezwe na lami. Hii ni msaada ambao tumepata, si pesa ya county, pesa imetoka World Bank. Mtu amekusaidia wewe unampatia masharti. Je, wakitoa hizi pesa wakienda nazo, sisi tutakuwa tumepata nini?
Ati mpaka ifanywe ya Kabros. Kwani huyu ambaye anasema barabara hii tengenezwa ya Kabros alikuwa wapi? Sasa alikuwa hapa Malindi. Sasa kama alikuwa hapa Malindi na alikuwa aona wazi kwamba hii barabara ni mbovu, alichukua hatua gani? Na tunajua yuko na uwezo fulani, ni tajiri huyu ambaye anapiga makelele kule kotini. Kwa nini alikuwa hawezi kuchukua hatua huyo mwenyewe ya kuweza kuitengeneza hii barabara?
Wenyeji wa Kikuyu katika kaunti ya Kiambu wamechukua jukumu la kuhifadhi chemichemi ya Ondiri kutokana na umuhimu wake kwa maji ya mto Nairobi. Wamejenga ofisi ya taarifa kuhusu ardhi za maeneo nyenyevu ili kuhamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa kuzichunga ardhi kama hizo. Vijana wamewajibikia vilivyo kwenye shughuli hiyo kwa manufaa ya wakazi.
A lot of effluent from Kikuyu town was being directed into this wetland. But I can say that we have won the battle. We have actually been able to stop it completely. There is no sewer line that has been directed into the wetland as we are speaking now. And I can say without any fear of contradiction that the water is clearer, it's cleaner, and it is safer for drinking as it was 4 years ago.
Tunaomba Mungu atusaidie na pesa tutengeneze hadi makuti. Tukiweza pata makuti tunaweza furahia. At least hata ukikuja na watoto, mvua inyeshe ukiwa Ondiri, huwezi nyeshewa, unaweza ingia kwa hiyo makuti utulie hadi mvua iishe.
Pahali kuna wetland ama kuna mito, watu wote lazima wahifadhi. Kama wahifadhi watoto wao, wale ambao watakuja nyumaye watakuta mababu yao waliharibu na hata kuwa na maji.
Watu watatu wamefikishwa mahakamani wakituhumiwa kujiandaa kutenda uhalifu. Watatu hao Kevin Sagini Oroko, Otiso Dominic Nyabuto na Samson Okindo Gikenye walifikishwa mbele ya hakimu mwandamizi Brenda Batu mjini Machakos. Walikanusha mashtaka ya kuwa mnamo tarehe 15 mwezi Septemba mwaka 2020 katika mtaa wa Miwani mjini Machakos walipatikana na kipakatalishi, mashine ya kupiga chapa, simu 6 za rununu, laini za simu 600 za Safaricom, 34 za Airtel, vitambulisho 91 vya Wakenya, mashini za kuchezea kamare miongoni mwa stakabadhi zingine za benki mbalimbali. Baada ya kukanusha madai hayo, waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 kila mmoja. Kesi hiyo itasikilizwa tena tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2020 Machakos.
Therefore, the grounds by the state do not hold water, that each will deposit bond of Kenya shillings 300,000 with one surety of similar amount. Further, that the defense shall be supplied by the state.